So guys, venye tulikuwa tumewambia like sister in law ya Shorn, tulikuwa tumngoje afike, ameshafika and we are here now. Mambo, unaitwaje?
Poa sana. Naitwa Sachita.
Yeah?
Sachita.
Shat.
Sachita.
Okay, Sachita. Okay, anaitwa hivyo kaka?
Yeah.
Sachita, yeah.
Eh, majina tamu jamani. So guys, huyu sasa ni in-law wako, si ndio?
Yeah, huyu ni shemeji yangu.
Ulimwona lini mwisho?
3 years ago.
3 years ago. So imekaa.
Yeah. Sasa imekaa sana.
But have you been talking to him?
Yeah, exactly, almost every day.
Mmekuwa mkiongea?
Yeah.
And almost every day.
Yeah, juu tumezoeana sana. Tumezoeana sana.
Acha nikuwekee hii because nasikia uko na sauti kidogo kiasi, ndio tukusikie vizuri. Sachita. Sasa unajua alikuja Kenya, hata hujajua kama alikuja, si ndio?
Yeah.
Aha.
But alikuwa hakutuambia. Sasa labda mi nimeona ni venye labda alikuwa anataka kutusurprise.
Si bibi yake alikuwa anajua.
Mi hata hajaniambia kwanza huyo sister yangu.
Uliongea na sister yako lini mwisho?
Ah, tunaongea naye kila saa. Juu tunaishi pamoja.
Mnaishi pamoja?
Na sister yangu.
Same house?
No, most of the time tuko pamoja.
Yaani mko karibu?
Almost everywhere. Yeah.
Okay. Na anaishi kwa nyumba ya kulipa ama huyu alimjengea nyumba?
Yeah, alimjengea nyumba kubwa sana. So sometimes anashinda anakaa kwa hiyo nyumba peke yake.
Hey, Sean.
Anakaa kwa hiyo nyumba peke yake, saa anakuja kwangu. Yeah.
Okay.
Ama mi tena most of the time naenda kwake.
Okay. Sasa unaweza ongea na ndugu yako. Hujammiss?
Sachita. How you doing?
I'm very fine.
It's been a while, yeah? Uko poa lakini?
Yeah. Niko poa.
Ah, poleni mimi niliamua kuwa surprise. Yes, unfortunately I called your sister. Yeye ndo nilitangulia kumpigia sababu ni mpenzi wangu eh.
Yeah.
So but unfortunately things did not turn out to be as I expected and because sijui nikuambie aje.
Mbona?
Aliniacha mataani kwa airport. So I've been thinking a lot. Hata sijaenda kwa nyumba, nimekuwa nikijaribu pia kumreach. She's unreachable. That is why I called you. Ukuje at least ndio tuongee tujue vile tunaweza mpata because hata kulala nililala nje. I had to book a lodging. Sikuenda kwetu.
Mi hata siamini, maanake sistangu anakupenda zaidi. Na sijai muona na mwanaume mwingine.
Aha.
Na hata mko na nyumba. Sasa sijui mbona unaenda kulala kwa rooms, kwa ma lodgings na uko na nyumba kubwa ambaye kila mtu anajua wewe ndio ulijenga hiyo nyumba.
Lodging.
Juu sistangu haendangi kazi.
Well, sikumwambia mapema before maybe coming here, lakini as you can see I have this and you see my glasses. I lost my eyesight, yeah, due to an accident. So I don't know, sijui
Unaniambia ukiwa hivi hauoni?
Sindio, see, I can't see. I got an accident.
Mi nilidhani tu umevaa juu umeona labda uko penye huko hakukuwa na jua kali, hapa Kenya kuna jua kali. Nikaona uvae tu.
Zizi aoni ni ako blind. Hawezi ona.
Kai, so uko blind.
Yes, completely blind. Completely. Yes. Maybe hiyo ndo kitu.
And that's why your sister alimwacha kwa airport.
Ama hiyo?
Yes.
She left him there.
Ah. Na lakini nawe hizi siku zote hukuwahi mwambia umekuwa kipofu?
No, I wanted to surprise her. Alafu pia sikutaka nimwekee hiyo stress mingi ya that I'm blind, maybe aanze kutafuta do.
I'm stressed.
So I opted, wacha nijishughulikie mi mwenyewe, alafu nikija huku Kenya nitakuja kumweleza. But things did not turn out very good. Aliniacha.
But hiyo sio vizuri. Kama unapenda mtu, unapenda mtu venye ako. Wewe unakumbuka mara ya kwanza alikuwa amekupenda hata kama huna kitu chochote kabisa.
Exactly.
Hata ukienda majuu alifurahia mpaka sasa akasema anakungoja tu. Sasa ilikuwa inabidi venye umekuja au amefurahia sana.
Yes. And that is why nimekuwa nikimtafuta tangu jana and she's not picking my calls.
Ama
She's sometimes line busy. So sijui ni kukata anakata, like I don't know. Sijui, I've been having a lot of thinking about maybe our future. Because mi siku expect vile alifanya, It was very unfortunate.
Ama anaona aibu juu ni kipofu ama.
Sasa mimi ni kipofu aje? So long as I have invested in your home, in her, I don't see anything that maybe ati sasa anaweza kuwa.
Yeah. Yeah. Mi najua, karibu kila mtu anajua wewe ndio umefanya hiyo familia yetu ikasimama hivyo kabisa.
Yes,
Mpaka saa hii, hata sasa saa hii si tuko famous juu yako.
exactly.
So mimi hata ukiniambia ati sister yangu amekuacha nashangaa.
So famous amekuwa ki famous aje?
Tuko famous sasa, unajua hapo kwetu hiyo nyumba yetu ndio kubwa zaidi. Amejenga yake na amejengea pia mama.
Huyu.
Yeah.
Wow. Amejenga kwenu nyumbani.
Amejenga kwetu nyumbani na amejengea pia sister yangu. Alafu hata mi most of the time hata naweza sema mtoto wangu mostly yeye ndiye anamlipianga school fees.
We ndo unalipa hadi mtoto wake school fees. Oh my God. So anasomea shule mzuri.
Hey, anasomea shule mzuri sana.
Wewe unafanya kazi gani?
Mi mwenyewe ni mwalimu. But sasa hata mtoto wangu asomi kwa shule yenye mi nafundisha. Juu mi shule yenye nafundisha ni ndogo. Yeah.
Okay. Wow. Shorn.
Yes.
So you've been supporting this family 100%.
A lot, a lot. That is why nilikwambia I was so much invested to my wife that I saw a brighter future ahead. Na mi sikuwa na jilimit because hata nikiwa kule mi sikuwa na save. I used to send like all the money that I did work day and night.
I invest.
Exactly, I invest huku.
Sasa nikuulize, why is your sister not speaking to the man and the man has been supporting him 100%?
Hapana, hata mi siamini. Labda huyo mi naona kama ama ausemi udanganyi.
Hapana, sidanganyi.
Kudanganya nini?
Ah, lakini juu sister yangu anampenda zaidi. Sister yangu hana mwanaume yoyote.
And that why did she say that since I'm blind, she's atazaa, nitazaa na yeye vipofu?
Ati atazaa vipofu.
Lakini unajua pia tena kutembea na vilema pia watu wanakuangalia sana.
She
Sasa sijui kaa anaogopa hizo.
so is she's looking at the way people are
So you mean like haezi kaa na mtu mwenye ni kilema?
Ha. Unajua huyo sister yangu ndio last born.
This one was not a kilema. Ameumia, amepata ajali akaumia. Do you think hiyo kitu alijitakia? Si ati amezaliwa nayo.
Na kama uko na ajali, si ungemwambia tu au angekuwa amejipanga.
This is a nice man. Hata akiwa hivi mtu hawezi hata mtu unaona huyu mwanaume ni mtu anaweza kataliwa hata hapo kwa barabara. Hata mtu anaweza radanisha kama huyu mwanaume aone.
Ni vigumu.
na nimeshajenga sasa
Yeah. Lakini sister yangu labda anaona umemficha vitu mingi. Sasa anaona labda kuna vitu mingi umemficha. Unajua unaweza kuwa umekuja ukiwa kipofu, labda huko penye ulikuwa unafanya, labda ulikuwa unafanya kazi mbaya yenye unamtumia pesa na huko penye huko kazi yenye unafanya si halali.
vitu gani?
Labda ni ya wizi, ukapigwa matia gas ama ukapigwa nini, ndio sababu uko hivi.
But I believe
Sasa anaona labda wewe ni criminal.
This man has been working day and night. He has been supporting you guys.
absolutely.
What I need from you is to support this guy. Because amegonjeka, amekuwa akiwasupport mpaka mtoto wake anamlipia school fees. Amejenga kwenu. You guys, you should support this man. Hata mumpeleke hospitali muone kama anatibiwa because all the money mwanamke ndiye ako nazo. He has been sending every single money yenye anapata anatumia mwanamke wake. So I'm not expecting you guys kwa mwanza kumtroll like at working with maybe anasikia juu ni last born. Last born surely.
Sasa unajua ni wapenzi wawili. Mimi siwezi jua labda kuna kitu wamekosana, ni venye hawataki kutuambia.
Hapana, hatujakosana.
Yeah.
Sasa tunataka utusaidie hivi. Upigie sister yako akuje hapa akueleze shida ni gani.
Yeah.
Maybe huyu mwanaume amemkosea kitu ingine yenye we don't know.
Yenye mi sijui.
Tujue hapa, maybe tunaweza kusema sister yako ndio mbaya, upate kuna kitu ingine deep.
Yeah.
But mimi kuona airport, the thing yenye ilifanya wakakosana ni hiyo.
Exactly.
Maybe there is something yenye amekuwa akimkosea mpaka imefika ikakuwa worst. Sasa akaona like let me walk away. Si ndio?
Exactly, yeah.
Yes.
Na uko sure kuna chenye umemkosea?
I have done nothing wrong. I've been true to myself and to her. Na kama pia maybe kungekuwa na issue, angekuja kunilaki kule kwenye airport, because she came, she was happy until she realized that I was blind.
Yeah.
Like you said, you talk each and every time with your sister. Most of the time you talk with her. But she has never told you like they are not together with Shorn. So what is the plan is she having? Maybe amekasirika.
Hata ndio.
Maybe she's just mad at this man.
Yeah.
And then roho yake imetulia kiasi because if you call her right now, she might come. Si ndio?
Yeah, naweza jaribu, acha nijaribu kumpigia.
Kindly jaribu tu.
Na wewe amekublock ama?
I don't know, inaniambia line busy, line busy most of the time. Saa zingine ni mteja, ikiingia hashiki since yesterday.
So unless sasa ujaribu kumtafuta tuone kama yako atashika.
I want you to do me one favor. Call your sister, mwambie, hata usimwambie tuko na Shorn, sawa? Ukimwambia hivyo hawezi kuja juu hata kueleza na ni kama hataki ujue kenye kinaendelea. Sasa kitu utafanya ni enda huko uongee na yeye, mpigie, si hata uende huko any place unaweza mpigia.
Ah, sio Sitaongea na yeye hapa.
Enda basi huko mwambie Shorn hayuko. Mwambie kuna place mnataka kupatana and then akuje. Si umesema mnashindanga na yeye? Atakuja.
Kwa hivyo nisimwambie Shorn ako hapa.
Hapana, usimwambie kabisa, usimwambie, usijaribu kumwambia.
Acha basi nimpigie.
Usimpigie hata ukiwa hapa.
Hapana.
Okay. Unaona kuna kitu wanaficha.
I think so because
Ama amesema yeye ongelelea huko.
umemwambia ongelelee hapa amekata.
Kwani huyo Shorn ni kipofu siku hizi?
Ati?
Shorn ni
Sasa tuone
Kwani
kipofu?
itakuwa.
Hata tuone vile itakuwa.
hujai jua hiyo fala?
Kwani wewe ulikuwa
Sijakwambia huyu fala sijui alikuja kwa airport sijui bla bla bla, mara sijui ni kipofu sijui nini nini.
Ujue ukweli. Ujue tu ukweli, acha tungoje.
My girl, I don't know how to say this.
Lakini usijaribu kumwambia kama wewe
We, God forbid. Mimi akisiwezi taka sister yangu aolewe na kipofu.
Ah, absolutely, absolutely.
We, afadhali hata ule mwingine.
I will still retain mpaka nijue
You see? So it's like mi hata mi nashangaa kwani mko na yeye umejuaje?
the agenda.
Hapana, kuna mwenye aliniambia ati ni kipofu. But sasa mi siamini, ndio nilikuwa na mbona hukuniambia ati umempata ni kipofu?
Director, I guess like ni kama anamwambia Shorn hayuko, si ndio?
We tulia. It's just a long story, darling. It's just a long story.
But pia tunaongelea.
Kwani uko wapi?
We, si kuja to meet basi.
But pia nashuku mbona ameenda na kamera na nini, lakini unajua tuna recording huku.
Niko hapa kwa garden hiyo ya kawaida tu, si unaijua?
Tuna recording hata akiongea
Haya sawa, I'm coming.
Eh, aki unakwambia hata mama haezi kubali
anything, si ametoka kando.
She's not aware.
uolewe na kipofu. We, hata mimi mwenyewe siwezi.
She's not aware.
I know, I know, darling. Wacha nakuja we tuongee sawa, darling.
Sawa, kuja mbio mbio.
Bye sis.
Okay.
There she comes.
Okay.
Anachukua Uber anakuja.
Okay.
Amesema anakuja. I hope hujamwambia kama hufai kumwambia.
Ah, sijamwambia. Eh, sijamwambia.
Hata tungoje tuone reaction yake itakuwaje, but aki tafadhali I want you to support this man because amekuwa akiwa support and this is now the time anawa need. Unaelewa?
Sasa mimi sijui nitaambiaje sister yangu. Juu sasa sister yangu ndio mwenye kuamua.
Najua. I know you can talk to her.
Na siwezi mforce. Nikimforce the more ndio wataanza kuhatiana.
No, hautamforce, but I want you to support this man because he has been there for you guys all this time. Amekuwa on your side and I guess unajua unaelewa, we ni mama amezaa, you understand what is going on, what you're talking about.
Yeah.
Yeah. Sijui itakuwaje director. Itabidi ucut kidogo and then we wait for her to come so that we can plan on other things to do.